Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatullahi alayhi wasalamuhu. Usia kwa wenye kuzingatia na wahusia wale ambao wapo katika njia ya kutafuta elimu. Jambo la kwanza, unapokuwa katika kutafuta elimu, basi jiepushe na maasi, kwani elimu na maasi hazikai pahala pamoja. Vile vile kuwa na subra katika yale ambayo yanakukuta katika njia ya kutafuta elimu, kwani baada ya subra ni faraja, baada ya dhiki ni faraja, baada ya kuvumilia mambo mengi yaliyokupata katika swala zima la kutafuta elimu, basi mwisho wa siku utaitwa miongoni mwa wasomi wakubwa katika dunia na utapata starehe fi dunia wal akhirah. Jambo jingine la mwisho ninalotaka kuwahusia, mmoja wa maimamu anasema, man taajjala bi shay'in qabla awanih, yoyote yule mwenye kuharakia jambo kabla wakati wake, uqiba bihilmani, basi huharibikiwa. Inna Allaha khalaqaka fakun kama khalaqaka. Na wahusia ndugu zangu, hasa vijana wenzangu mlioko katika njia ya kutafuta elimu, msiharakie mambo kabla wakati wake. Msiharakie mambo kabla wakati wake inamaanisha nini? Jiepusheni na mambo ambayo yatakawatoa katika njia ya kutafuta elimu. Hakika mkizingatia hayo, basi mtafaulu katika njia ya kutafuta elimu, na insha Allah biidhnihi rahman mtakuwa miongoni mwa wasomi, na kesho biidhnihi llahi taala mtakuwa mwenye kupata radhi Allah tabaraka wa taala. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.